Mwijaku ni moja kati ya wakina kaka wachache ambao ninawafahamu ambao wako proud na wadogo zao wa kufikia. Yes, Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao mara kadhaa amekuwa akionyesha namna gani yuko karibu na Hamisa Mobetto, na mara kadhaa alikuwa akituambia kwamba hawa ni wapenzi. Tunakataa, tunasema walikuwa unasema wao ni marafiki. And Mwijaku as a brother alitukumbusha kwamba nyinyi, mimi ndo nina ukaribu na Mobetto, nawaambia mimi hawa ni wapenzi. Na as we talking right now, Mwijaku ameandika barua ya wazi kwa mdogo wake na kumwelezea ni jinsi gani yuko proud na yeye, na anasema anamwita Hamisa Beyonce wa Kisukuma. Wow. I like it. I like it. Anamwambia uzima na afya yako katika kuelekea siku yako ya ndoa ni ishara kwamba Mungu bado anakusudi nawe kukamilisha ndoto zako na kupanda mbegu kwenye nafsi za watu. Yeah, ameandika barua ndefu sana. Nitaisoma hapa kuanzia neno moja mpaka jingine. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry, niko hapa na Silent Ocean. As usual, Silent Ocean wao wanakukumbusha kwamba agiza nao mizigo wala hujapoteza kama ukiagiza nao. Na kumbuka kwamba kwa ukubwa wa kampuni wao wanatoa mizigo kutoka sehemu 5 duniani tofauti na wanaleta nchini Tanzania kwa usalama wa hali ya juu sana na uaminifu mkubwa mno. Wanatoa mizigo kutoka pale Dubai. Dubai pale wana kampuni ambayo inaitwa Kilimanjaro Star Cargo. So ukiwa Dubai ukituma mzigo wako kuja Tanzania, ujue kabisa kama umetuma na Kilimanjaro Star Cargo basi umetuma na Silent Ocean wenyewe. Lakini pia wanatoa mizigo kutoka China kuja Tanzania, bila kusahau nchini India kuja Tanzania, kule Uturuki kuja Tanzania, pamoja na nchini Marekani. So yes, agiza nao mzigo wako utafika salama, na wanakukumbusha kwamba ukiagiza hujapoteza. Wana maana nyingi, ni kwamba wanatoa zawadi pia kwa wale wateja wao. So the time is now, anza sasa hivi kuagiza mzigo wako na Silent Ocean, kwa sababu jua kabisa ukiagiza haujapoteza. So niko nao hapa Silent Ocean baby. Nilikuwa nakwambia kuhusiana na Mwijaku, right? Oh yes, Mwijaku bana kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost video akiwa na Hamisa Mobetto, video nzuri kabisa, wanaongea as brother and sis, and akaandika hivi: Hamisa Mobetto, Auntie Mobetto, life begins at 40. Mfalme Suleim, anasema Mfalme Solomoni alipata kusema marafiki wengi wanaweza kumwangusha mtu, lakini wapo marafiki waaminifu kuliko ndugu. Dada yangu, katika kuelekea siku ya ndoa yako, najivunia kuwa na rafiki aliyeniambia ukweli machoni kwangu na kunisifia kwa watu bila mimi kuwepo. Busara zako, hekima na moyo wako wa unyenyekevu na unyenyekevu wako wa kujifanya dhaifu wakati ni shujaa ni haiba bora kwako na pambo maridhawa linalohitimisha utu wako katika maisha yako na mafanikio yako. Nataka nikukumbushe kwamba hizi ni sifa kede kede ambazo Mwijaku anampa Hamisa Mobetto kuelekea siku yake ya ndoa na mchezaji wa Da Young Africans anaitwa Aziz Ki. So anaendelea kwa kuandika na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akubariki uwe na akili ya uchumi katika, anasema uwe na akili ya uchumi kama Joseph ya Yakobo na mwenye imani thabiti kama Ibrahim. Ewe Beyonce wa Kisukuma, uzima na afya yako katika kuelekea siku yako ya ndoa ni ishara kwamba Mungu bado anakusudi nawe kukamilisha ndoto zako na kupanda mbegu kwenye nafsi za watu. Unastahili kupewa sifa ukiwa ungali hai. Anasema ukiwa ungali hai, kuweka utu wako kwa jamii, lipe hadhi jina lako, kwani litakubakia, litadumu kuliko hazi 1000 za dhahabu. Anasema kuliko hazina 1000 za dhahabu. Wakati wa furaha ni muda tu, lakini jina zuri hudumu milele. You are my right hand, live life, I mean live life, sorry, live life to the fullest, black excellence. All the best, angel investor, Hamisa Mobetto, champ, yani champion. Anasema Amemdedicate wimbo hapa. Dedication, kaandika dedication Fiston Mbuyi, Yesu Munsamba. Hii nitaisikiliza mimi hata kama haja dedicate kwangu, lakini nitaisikiliza. Wacha nisome comment kidogo, si ndio? Nimeona watu wengi wamereact vizuri. Wengi wanasema wow. It's a wow comments are out here. Makopa mengi, mioto mingi. Usisahau kwamba Hamisa Mobetto na Aziz Ki tayari wameshatangaza tarehe za sherehe zao. I mean, siku ya mahali, siku ya nini mnaita, siku ya mnaita nini? Nika, pamoja na harusi yenyewe. Mahari Day ni tarehe 15 ya mwezi Februari mwaka 2025. Nika Day ni tarehe 16 ya mwezi Februari mwaka 2025, bila kusahau tarehe 19 Februari mwaka 2025 ndio sherehe za ndoa yao, harusi niseme, ndio harusi yenyewe. So Mwijaku ameona si mbaya sana kama akitumia wakati huu kumwish all the best dada yake kipenzi, mdogo wake kipenzi, rafiki yake kipenzi, family friend yake mwenyewe. Na mara kadhaa tumeona Hamisa akiwa karibu na familia ya Mwijaku, kuanzia mke wa Mwijaku mpaka Mwijaku mwenyewe. Na nakumbuka, unajua ukiwa mshikaji wa Mwijaku lazima ujue kwamba kuna ups and downs nyingi sana. So ups and downs za huu uhusiano wa Mwijaku na Hamisa Mobetto ni Mwijaku akianza sasa kuwa msemaji. Nakumbuka kuna siku moja tulifanya naye interview akasema Aziz Ki kile kiwango ni Hamisa Mobetto anamshusha, anamtumia sana kijana wetu. So Hamisa alichukia, alafu akamwambia Mwijaku tena unikome, sitaki mazoea na wewe kuanzia sasa hivi. Lakini who cares? That's okay. Kukosana, kuchukia pale mtu anapoongea hata kama ni rafiki yako, it's a normal thing to do, okay? So Hamisa katika siku yake hii muhimu ambayo tunaitazamia kuifikia, tunamwombea kila lenye heri, kwa sababu tunaamini chochote ambacho anakifanya anakifanya kwa uzuri kabisa. Na kwa ndugu zangu Waislamu, mara kadhaa nimekuwa nikiwasikia mtu akioa au akiolewa wanasema ametimiza nusu ya dini, nusu ya Uislamu. So ni jambo la kheri kabisa kutoka kwa Bi Hamisa na Bwana Aziz Ki. Azizi jina la Kiislamu, eh? So we good, we good, we have all things we needed, right? Tulitaka watu wapendane, yani isiishie kuwa kama kamzozo, wapendane. Na kweli wamependana, na siku yao kubwa ya harusi, ndoa yao inakuja. Una lolote, you know where to drop your comment, so drop it.